Tuko pamoja bwana. Hiyo mashallah ndio salamu yao.
Mashallah, mashallah.
Sawa.
Kukutana naye mashallah, mashallah.
Vyovyote vile ilivyo, Mungu ni mkubwa.
Mungu ni mkubwa.
Ah.
Haya, jana tumeanza kuzungumza hapa kuhusiana na lile swala la michango mashuleni.
Ndio.
Haya, tupigia simu jana kutoka hapa watu wengi. Watu wengi wana namba yangu, walitoa wapi? Pigia simu watu wanaeleza kero zao za michango.
Uzanda watu namba zako hatuna.
Wanakuletea kile wewe.
Kero ya michango ya wanafunzi mashuleni.
Namba tunayo. Namba yako tunayo.
Watu wanaingia Instagram wanatuma sana jumbe.
Wewe si mfalme wa asubuhi.
Jana tulianza kuzungumza hapa kuhusiana na hilo na tukajaribu kuangalia aina ya michango inayotolewa shuleni. Kwa tunalinganisha hapa. Kwa tunaulizana maswali. Ada ni nini na michango ni nini? Wapo wazazi wanalalamika kwamba sawa, ada ni bure, elimu bure. Lakini mbona michango mingi? Basi bora tujumuishwe tuambiwe bwana, kwa mwezi ada ni 100,000 au kwa miezi 6 ada ni 300,000. Ili tujue kwamba tunalipa kuliko tunajua tulipi. Lakini kila siku natoa 3,000 kwa mtoto mmoja. Kama nao wanne manake pato langu la siku nawapa watoto waendee shule. Sasa na wengine nadhani ni, lakini kuna changamoto pia nimegundua ya uhudhuriaji wa vikao mashuleni.
Kwa wazazi.
Vitu vingine pia nilichogundua ni kwamba wakati mwingine shule inakubaliana na wazazi. Kumbe kuna wengine hawakuwepo. Zipo hizo changamoto. Lakini hiyo ndio kweli kwamba ipo michango ambayo inatajwa na kiuhalisia inawaumiza wazazi.
Wananchi.
Wazazi, wananchi. Na miongoni mwa mambo ambayo tunazungumza, kuna michango, utasikia kuna mchango wa mtihani, mchango wa tuisheni, mchango wa remijo.
Mchango wa mlinzi.
Sasa hapo utanitofautisha remijo na tuisheni nini?
Remijo class.
Remijo class na tuisheni utaniwekea sawa.
Elimu yale ni masomo baada ya masomo unajua masomo mwisho saa 8.
Baada ya masomo.
Tusheni.
Tuisheni.
Taratibu. Remedial ni masomo baada ya saa 8. Kwa hiyo wanafunzi wanaingia saa 10.
Tuisheni.
Tuition hiyo hapana, hiyo sijui. Tuition nafikiri wanafunzi wengi.
Tuisheni ni masomo baada ya hiyo, yani kama hiyo hiyo kwamba unaenda unajifunza zaidi, yani kwamba leo mmesoma aina za samaki.
Au tafsiri tu ya maneno.
Baada ya hapo wote mkamaliza kama darasa. Jioni wewe unalipa 500 yako.
Hiyo remedial sasa.
Remijo sio kurudia mliosoma, kujikumbusha. Au mimi na
Tuition nyingi zipo mtaani.
zipo pia shuleni siku hizi.
Hadi shuleni zipo.
Jioni bana utakuja na 500 yako, nakuja extra sasa kupata vingine zaidi. Kama tulifundisha aina ya samaki asubuhi, jioni njoo nikufundishe na aina ya mifupa yake.
Haukuelewa.
Nakupa unatoa 500.
Kwamba kuna
Jaribu kuilainisha watu waelewe, yani sio unaelewa. Kwa hiyo kuna hiyo, wapo watu wana, kwa hiyo inachanganya wazazi kwamba jamani, hivi remijo ni nini, tuition ni nini? Hiyo sikatai michango kwa mfano, yani hatupingi michango kwa mfano ya chakula. Yani hiyo ni obvious kwamba mtoto wako ataenda kula shule. Kwa akija akisema wazazi inabidi mtoe bukubuku ya chakula, hiyo huwezi kupinga kwa sababu anakula, ni uhalisia. Lakini kuna michango kama hiyo. Sikatai mchango kwa mfano wa, pamoja na kwamba pia hata wa mlinzi una ukakasi fulani. Mtu jana alishauri hapo kwamba kwa nini zahanati zina mgambo pale tunawakuta wanalinda? Lakini kwa nini shule ya serikali asiajiriwe watu kama hao mgambo? Wakalipwa kwenye mifumo rasmi ya halmashauri. Kwa nini lazima wazazi wachangie tena ulinzi? Na shule ni ya serikali.
Wanachangia na umeme, na maji, bado mlinzi hapo haja.
Changia na umeme pale, maji pale. Hapa bado mtoto hajaenda na kidumu na kifagio chake.
Unajua kwa mujibu wa sera ya elimu bila ada. Unaelewa? Sera ni elimu bila ada, sio
Elimu bila malipo.
Elimu bila ada.
malipo. Elimu bila
Kiweka bila malipo tu. Maana hata ya mlinzi haitaki kutolewa.
hata hiyo mlinzi haitakiwi.
Hata ya chakula haitaki kutolewa.
Kwa hiyo sera ni elimu bila ada, si elimu bila malipo.
Ada ni nini ndio utasikia ada ya ni 20,000.
Kwani elimu ni kitu duni jamani?
Kitu?
Elimu, yani elimu ni kitu cha thamani ya chini.
Kwa nini?
Yaani inamaanisha kwamba hiyo hoja ya watu kuchangia. Yaani ili elimu ipate, elimu bora, utakuwa ipate bure.
Hapana, gharamia.
Uigharamie.
Lazima ugharamie. Tutakubaliana.
Ndio.
Sasa shida ni nini? Shida ni wazazi
Hakuna mzazi anayetaka bure.
Unajua jana tulisema hakuna mzazi ambaye hataki
Hakuna mzazi ambaye hataki kuchangia.
ila
kuchangia.
Utaratibu wa kuchangia ndio unawachanganya.
Unajua
Yaani
kwanza wazazi waelewe. Hoja yangu ya msingi, wazazi kwanza waelewe.
elimu ni gharama.
Elimu ni gharama
ndio.
Ndio, nakubaliana, ndio.
duniani kote.
Na inapaswa kugharamiwa.
Hakuna mzazi ambaye hatambui hilo.
Wazazi wanacholalamika ni leo mtoto anataka 3,000. Kesho akija anasema walimu wamesema kesho tuende na 5,000. Kesho kuna mchango umeongezeka 2,000. Kesho ni 500. Hiyo ndio inawafanya waseme jamani, mbona kama tunapigwa? Kwa nini isiwekwe kwamba jamani, mtoto wako ili mwaka huu amalize shule vizuri, toa 500,000.
Kesho mtoto anakuja anakuambia
Kila kitu kijumuishwe huko bana, toa 500,000 ndio michango yako yote mwaka huu atamaliza.
Bwana tumeagizwa shuleni.
Tunalipia tu private sisi shule tunajua. Nani semester mwaka mzima shilingi ngapi unaandikiwa pale mwaka mzima milioni 1.2.
Mwaka mzima. Ada hii hapa.
Ukitoa ni wewe tu na mwanao akatae mwenyewe kwenda shule.
Sasa huku mmekuja na tuition, Mama Samia tuition 10,000 10,000.
Huku ndo changamoto. Kesho haipo, ipo nyingine ya 3,000.
Haipo tena.
Hiyo ndio inafanya wazazi wahoji.
Mama Samia Lemijo 3,000.
Hakuna anayekataa. Hakuna mtu ambaye anampeleka mtoto shule akasome bure, yani ajue kwamba huyu sitaka nitoe hata 100, hapana.
Hapo hapo tena mmekaa utasikia Mama Samia tua.
Sasa msikilize huyu. Huyu ni Amina Msofe. Ni mkazi wa hapa Dar es Salaam. Tumemkuta akiwa ametoka kununua vifaa na mpeleka mwanae shule. Tukamuuliza, wewe una wangapi? Unatoa shilingi ngapi?
Na michango yako.
Kwanza ameanza kutusimulia namna ambavyo wanaona michango kwenye mashule. Yeye ana watoto watatu nadhani na wote wanasoma.
No.
Kwa hiyo
Na wanasoma zile level za elimu ambazo michango ni mingi.
ndio michango ni mingi. Msikilize hapo.
Kwa jina naitwa Amina Msofe. Wengi wanapenda kuniita Mama Six. Swala la michango kwa kweli linakera. Linakera kwa sababu inabidi mtoto kwa siku anaenda na hela ya chakula 1000. Hebu niambie, mtoto wa darasa la 3 chakula cha 1000 anamaliza? Hawezi kumaliza. Mtoto anatakiwa aende na shilingi 500 ya tuisheni. Mtoto anatakiwa aende na shilingi 500 sijui ya remedial. Kwa hiyo unakuta mtoto kwa siku anabeba hata shilingi 3000. Hapo pesa ya nauli hujampa, hela ya kutumia yeye kama yeye hujampa. Kwa hiyo pia inatuumiza. Tunataka tujue kwamba ni kweli elimu bure. Hata kama kuna gharama, ni mara mia watu waambie kwamba jamani wazazi, kutokana na hizi gharama zilivyo za uendeshaji, tunaomba katika mwezi au kwa mwaka tuchangieni kiasi kadhaa ili tujue, kwa sababu hii ukipiga hesabu kila siku mtoto aondoke na shilingi 3000, kwamba 1000 itakuwa ni ya kwake ya kutumia, shilingi 2000 hii ni vile vimichango chango pamoja na chakula. Kwa maana ile ya kutumia 1000 ni nauli, na endapo atatamani askilimu.
Hivi mwanafunzi wa darasa la 3 au la 4, kwa maelezo hayo mzazi, kima cha chini atakiwa aende na shilingi ngapi shule?
Kima cha chini hela yani
Ila sasa ya kawaida ambayo kukizi hivyo vitu vyote.
Yaani sasa shida ni kwamba kuna mabadiliko, inabadilika badilika.
kama 3,000. Kuna mabadiliko sasa ni kwenye 3,000.
5,000 inafika? Haifiki 5,000, 3,000.
Kwenye 3,000.
3,000.
3,000 maana kwa mwezi
90,000 hiyo.
90,000.
mwanafunzi kwa mwezi anaenda shule siku 20.
60,000 40.
Yaani umejumlisha na Jumamosi.
Jumatatu mpaka Ijumaa nimejumlisha.
Weka na Jumamosi.
Na Jumamosi.
Ya Jumamosi tuna mitihani ya Mama Samia tuition on Sunday.
Okay, siku anaenda siku 6. 6 mara 6 mara 3 na ngapi? 18.
18.
Maana ni 180,000. Si ndio?
Kwa mwezi wewe ni mtoto mmoja.
Kwa mwezi.
Nakumbuka hiyo gharama pia inatofautiana kulingana na darasa. Unaelewa eh? Kuna madarasa ambayo tuition yake ni shilingi 2,000. Na hapo wanakuletea sababu kwamba walimu wengine ni wa ziada na nini.
Alafu kuna kipindi waziri wa fedha alishawahi kuzungumzia hichi kitu cha tuition za kulipia hizi ambazo zinafanyika shuleni pale pale.
Kwani mbona hata waziri wa afya
Wakawa wanahoji kwamba wakati mwingine mwalimu makusudi tu anaamua kufundisha kwa uchache asubuhi ili mengi uje jioni na hela.
Ili mengi uje kuyapata jioni. Ndio maana hata nitaka niulize hapa.
Kwa uchache anaamua, anatoa hinti asubuhi hapo anasema tukutane jioni saa 10
Kwani ukiangalia asilimia kubwa tuition nyingi zipoje?
ukiwa na hela yako.
Inawezekana hizi tuition ndio zinapewa nguvu zaidi kuliko hata masomo muda mwingine wa ziada wa kazi.
Mara zote tuition zinakuwa zina nguvu.
Si sasa ile si malipo, nitoa hela yangu.
Mara zote tuition zinakuwa zina nguvu.
Sasa kwani ukija asubuhi ukianza kufundisha asubuhi mpaka saa 9 unalipa mshahara na serikali?
Nitoa hela yangu. Hiyo naona kama haimfikii moja kwa moja.
Kaka,
Hiyo natoa mlangoni ile. Ile natoa mlangoni kwamba na
mara zote tuition dunia hapa Dar es Salaam.
Tena Mwenge hapo.
Naokota na kuona na kufundisha. Sasa kwa nini sifundishe kwa nguvu?
Sasa tunazungumzia kuhusiana na michango ambayo tumepiga tu hesabu ndogo.
Mwenge ni eneo ambalo ina tuition nyingi sana.
Na wewe tupigie simu.
Mfano mtoto akawa na shilingi 3,000 kwa wiki. Sawa, kila siku ya shilingi elfu ngapi?
3,000.
3,000 kwa wiki, na maana siku 6, weka na Jumamosi. Kwa mwezi 180,000. Mtoto huyo mmoja. Una watoto wawili. Na ina change.
Amina.
Wanakuja wasimamizi wanakuambia leo wasimamizi wanakuja kusimamia mtihani wa moko. Mtihani wa moko tunalipa shilingi 10,000 10,000. Najiuliza huyu msimamizi kutoka kwa hajalipwa? Sikalipwa. Sisi tunalipa nini tena?
Amina yeye ana watoto wangapi tumuulize hapo. Inawezekana yeye anapitia pia hili.
Kama mimi watoto wangu wote kwa siku wao, yeye mimi watoto wangu wote kwa siku wao, yeye yani watoto wangu wote wakienda shule kwa siku 12,500. Kwa siku hii 12,500 wote wakienda shule.
Na wewe ukipiga mahesabu kwa siku unaingiza kipato cha shilingi ngapi?
Haifiki 12,500. Kwa hiyo unajikuta baada ya kuendelea unazidi kurudi nyuma, tunafifia mpaka rangi zetu za asili kwa ajili ya kufaidisha walimu. Kwa hiyo mimi naomba serikali pia hili swala la michango mashuleni, hizi 500 500 za remedial, 500 500 za tuition, watufikirie mara mbili mbili, watuambie. Ni bora watuweke wazi kwamba kwa mwezi wazazi lipieni kiasi fulani. Alafu na kingine ambacho katika elimu nilikuwa nataka niulize, watoto walipoenda kuanza shule tumeambiwa tulipie 20,000 ya dawati. Hii kitu inatuchanganya akili. Hii 20,000 ya dawati ni ya nini? Wakati wametuambia vifaa mashuleni serikali inatengeneza.
Bajeti ya serikali ipo sasa.
Ni bajeti ya serikali. Sisi hizi 20,000 20,000 tulizozilipa shuleni, mimi nimelipia 100,000. Sababu watoto wako watano, nimelipia 20,000 20,000 ya dawati, lakini mwanangu anakaa chini.
Ukiuliza.
Nikiuliza naambiwa madawati hayatoshi, lakini si nimelipia la kwake peke yake 20,000. Sawa kwamba
Ndefu sana. Kama mpaka leo tunahangaika madawati.
Na hoja
Jana nimezungumza na mtu mmoja.
Safari ni ndefu.
Ni mwanahabari mwenzetu. Alinipigia simu baada ya kumaliza tu lenzi hapa. Akaniambia kwanza amependa sana tunachojadili. Lakini akaniambia ukimaliza hiyo hebu nitafuteni niwapeleke kwenye shule ambazo zipo hapa Dar es Salaam.
Hapa mjini hapa.
Hapa mjini. Akanitajia majina ambazo majina sitataja.
Ambapo uchumi wake ni mkubwa.
Akaniambia shule ambazo ziko Dar es Salaam hapa nitawapeleka kama mwenyewe hampajui. Watoto wanakaa chini
Dar es Salaam.
Dar es Salaam.
Da. Akaniambia kama mnabisha nitawapeleka mmoja, yani nitawachukua hapo studio asubuhi nikawatembeze.
Sasa unasema hiyo.
Sababu yeye ni mwanahabari na shafanya, mimi nishafanya sana hizo story, kwa najua watu wanakaa chini Dar es Salaam.
Ukitoka hiyo.
Hasemi kwamba wanatakiwa kukaa chini Nyankumbu huko, lakini neno Dar es Salaam tu kukaa chini ni story mpya tena.
Ukitoka hiyo, mimi nimewahi kufanya kazi wilaya ya Kilolo katika kazi zetu hizi za uandishi. Nisha kutembelea shule wilaya ya Kilolo ambayo uchumi wake mkubwa ni zao la mbao au zao la miti. Ndio uchumi wake mkubwa. Kule miti inatoka, mbao zinatoka kule, lakini nishuhudia watoto wanakaa chini.
Sasa
Na hapo naambiwa shule ina shamba la miti.
Wewe kwanza kabla hujaondoka, shida ni nini hapo?
Sasa kama mzazi anakuambia nimetoa shilingi 20,000,
Shida sijui. Shida hatujui. Ndio tunaitafuta hapo.
Shida ni nini? Bwana Godfrey Mengele na Exodi Mtei.
Ndio tunaitafuta hapo. Ndio tunaitafuta shida hapo.
Yaani kama Mengele anatuambia anatoka kwenye eneo ambalo miti inachongwa na inauzwa na watu wanatajirika Na ndio uchumi.
Na inauzwa na ndio uchumi.
Alafu baada ya mita 3 kuna watu wakae chini.
Wakae chini.
Yaani usizungumzie tu kwa mfano tu kama wilaya moja.
Sasa unajiuliza hapo.
Fikra.
Shida ni nini?
Akili, yani akili za watu hazijafikiria hilo.
Hajafikia kwamba
Yani hakuna mtu anayejali hilo.
unajua tunatakiwa tuweke mambo ya msingi mahali pake. Tuna shida ya kutoweka mambo ya msingi mahali pake.
Amina hapa anasema mimi na watoto watano.
Nimelipa shilingi 20,000.
Naambiwa madawati, natakiwa ulipie dawati, kwa nalipa laki watoto watano, 20 20.
20,000. Kila mtu na kwake.
Alafu mwanangu anakaa chini tena.
Na ukishasema dawati umelipia.
Maana 20,000 amechangia kwenye dawati moja kwenda pili.
Na ukiuliza anaambiwa hela hazitoshi. Yaani ile laki yangu ya watu wangu kukaa kwenye madawati pia imeenda kujumuishwa kwenye hela nyingine hapo haijatosha. Yani kwa wenyewe bado wanakaa chini.
Wakati fulani hujaga na utaratibu.
Zamani unajua kijijini kuna kipindi kwa dawati lako mwenyewe kabisa shuleni. Unabeba unaenda nalo shuleni.
Kiti unacho na meza yako nayo.
Unaandika jina pale kwamba wewe utakaa ulichokuja nacho.
Vipi utaratibu huo urudi?
Lakini na hiyo pia ilikuwa kama inatenga watu ambao uwezo wao hana.
Uwezo mdogo.
Uwezo wa nini?
Uwezo mdogo.
Uwezo mdogo.
Sasa kama haya jumuiya tu hatuna. Hayatoshi.
Nani ana jukumu la kuweka vifaa shuleni?
Serikali mpaka hapo.
Kumradhi kwa swali gumu.
Serikali,
Nini, elimu ni huduma na kazi kubwa ya huduma inafanywa na
mamlaka.
Jana nitaka niwasikilizishe, na hii nitawasikilizisha tu, kumradhi turudi nyuma kidogo. Jana waziri mkuu wakati anazunguka, waziri mkuu huyu, Waziri Mkuu Mwigulu Nchemba, kwenye ziara zake za hivi karibuni tu alifika halmashauri moja ya Mpimbwe, akakuta ile halmashauri inawachangisha wazazi fedha ili wawalipe walimu wa ziada wale.
Yupi sasa? Wa sasa.
Yaani wazazi wamekaa wanasikia kuna walimu wapya wamekuja, lakini sio waajiriwa wale, unajua wamekuja kwa ajili ya kusupport. Changeni ili walipwe.
Ni mwezi kuwalipa.
Ndio waziri mkuu akauliza, jamani, kazi ya mzazi ni kumlipa mwalimu? Sikiliza.
Hebu tuambieni.
Ili ulivyokumbushia kusema vijana watatukimbia, na kweli walikuwa tayari kukimbia kwa kuona, kwa muono wa sisi wazee, lakini kwa kauli yako hii vijana wote wamerudi. Jamani, vijana si mmerudi, mtakimbia tena? Unaona, unasema mbele yako.
Manake hata kutua tulikuwa tunashinda, kwa sababu ukiangalia mambo haya ni maafa. Sasa mtu amefiwa, unakuja tena unabebeshwa mzigo, sijajua kama utafika mahali salama. Lakini tunashukuru kwa sababu umeongea, tutoe angalau hata 10,000 tuwe tunapunguza. Tunashukuru sana kwa.
Kufyatua, kuja kusomba tofali na mawe, mtu mmoja anabeba karibu mzigo wa shilingi 60,000, haipungui. Lakini kwa sababu tayari umeshasema tunapunguziwa, sisi tulikuwa tunaomba tu labda tujue kwamba sasa punguzo letu linatoka kwenye shilingi 50,000 na au 40 na wastani kufikia shilingi 10,000 10,000 kwa miezi minne minne au mitatu tutakapokuwa tumekubali.
Ndugu zangu, tunatambua kwamba tuna changamoto ya madarasa na tunajua kwamba wananchi mna moyo sana wa kuchangia nguvu yenu ili serikali ije waunge mkono, lakini mchango wa mwananchi mara nyingi ni vizuri uzingatie hali ya uchumi ya eneo husika.
Jukumu la kuajiri walimu ni la serikali na serikali kuu, na ninyi mnapokuwa na mahitaji maeneo mengine mnatumia mapato ya ndani. Kwa nini mnaacha walimu walipwe na wazazi?
Yeah.
Nimewahi kwenda shule moja Exaudi.
Hem, tupigie simu wakati unachangia 0653 23 13 52. Nitapokea simu mbili. 0653 23 13 52. Utuambie wewe mzazi unatoa shilingi ngapi kwa siku kwa watoto wako mpaka waende shule warudi jioni kama michango.
Hoja ambayo aliibua Mheshimiwa Waziri Mkuu, nimewahi kwenda shule moja ina wanafunzi 500. Walimu ambao wameajiriwa na serikali wako 7. Wanafunzi
500.
500
500, walimu wako 7. Kwa hiyo mwalimu mmoja analazimika kufundisha masomo matatu mpaka 4 kwa siku, madarasa tofauti tofauti.
mpaka 4.
Walimu, wazazi wenyewe wakajiorganize kupitia vikao. Ndio hoja hapo ambapo inakuja. Bwana, kwa sababu ya uhitaji wa walimu, na hapa tuna wanafunzi ambao wako hapa walikuwa wanafanya field wakamaliza, wengine watoto wetu wamesomea mambo ya education, waje hapa waongeze nguvu,
Wafundishe, tutawalipa wenyewe.
tutawalipa wenyewe.
Wazazi wameamua.
Makubaliano ya wazazi.
Kwani walimu mtaani hawapo?
Wako wengi ambao wana ajira.
Unajua swali linaweza likaenda mpaka tukaulizana sasa kwa nini wako mtaani?
Wana ajira. Na huku changamoto kubwa.
Tukazunguka yani tukarudi kwenye kwa nini wako sasa huku mtaani, tunawachukua kama wa ziada wakati watakuwa wapite kule afu waje sasa.
Kwa sababu mimi kuuliza kama ukiniambia kama wazazi
Unajua
Hebu tumsikilize mmoja.
wanachanganyishana.
Karibu. Salama sana, ongeza sauti yako ndugu yangu tukusikie.
Unaongea na Muuminu Yahaya, napiga simu kutoka Mwanza.
Ya haya, ongeza sauti yako, weka simu yako kwenye kisemeo vizuri tukusikie.
Asante sana. Mimi naweza nikasema kwamba mimi kwa siku natoa shilingi 2,000.
2000.
Ndio.
Mchanganuo wake upoje?
2,000 ina maana naambiwa kwamba hiyo kwa mwezi 60.
Simu yako kidogo imekuwa shida kusikia ndugu yangu, lakini jaribu tena kupiga vizuri tukusikie. Ila anasema atoa 2000.
2000.
Unanielewa? Hebu unajua tujiulize. Huko kwenye vituo vya afya hakuna wale wahudumu ambao hawajaajiliwa?
Wapo.
Wanalipwa na nani?
Serikali. Halmashauri pale na hela.
Mimi kuna kitu ambacho najiuliza. Halmashauri inakusanya bilioni 5. Wewe mkurugenzi una listi ya walimu ambao wanajitolea katika shule zako. Kwa nini unashindwa kulipa hela za makusanyo ambazo unakusanya?
Eti mwenzangu, karibu.
Asante.
Unaitwa nani, uko wapi? Dakika moja cha.
Haruni kutoka Iringa.
Kutoka Iringa, karibu sana.
Huyu bwana Mengele anaelewa vizuri taratibu za hapa mjini hapa kwetu. Sana shule walimu wanasumbua sana kwa kweli. Ehe, mfano kuna utaratibu wa shule wanakusoma watoto wangu wanachangisha kwa mwaka 55,000.
Kwa mwaka.
Kwa mwaka.
Kwa mwaka 55,000. Lakini ukipiga hesabu ya hiyo 50,000 kwa mwaka ukigawanya katika zile siku za masomo za mwaka mzima, unajikuta mwanafunzi anatakiwa achangie 15,000, ikizidi sana 20,000. Lakini hapo kuna hela ya maji shilingi 3,000, kuna hela ya mlinzi shilingi 5,000. Lakini ukipiga katika hesabu ya shilingi 5,000 ya mlinzi ukizidisha mara wanafunzi, ukilipa ukigawanya mara mwaka, unajikuta mlinzi analipwa pesa kidogo sana kuliko idadi ya wanafunzi tunaotakiwa kulipa wote. Sasa ile pesa inayobaki inaenda wapi? Kwa sababu kuna Jumamosi na Jumapili wanafunzi hawaendi shule, hawali, hawapikiwi shuleni. Hizo nazo ziko ndani ya miezi 6 au mwaka mzima. Kuna zile sikukuu za serikali, kuna ile mwezi wa 6, kuna nini ile likizo ya mwezi wa 6, kuna mwezi wa 4, kuna mwezi wa 9, kuna ile likizo ya mwezi wa 12, zote zinajumuishwa ndani ya mwaka mzima. Sasa hapo unaambiwa ulipe 55,000 kwa mwaka mzima. Hizo pesa za nini?
Haya, asante. Haya, toka Iringa.
Sasa wakati tunazungumzia hoja hii ya michango, wakati tunazungumzia hoja ya michango, nataka niibue hoja nyingine hapa.
Tumalize kabisa, kesho tutaendelea. Yeah.
Kwa shilingi zile 1000 ambazo zinachangwa na wanafunzi kwa ajili ya chakula.
Mama Amina hapa amesema mtoto wangu ale 1000.
Unaelewa? Haya tuchukue mfano shule ina wanafunzi
Sema 1000 nyingi sana. Anamjua mwanae, anasema hawezi kula 1000.
shule ina wanafunzi 1600. Nakuta shule nyingi zina wanafunzi kuanzia 1000. Katika 1600 toa 400. Anabaki 1200. Mnapata pale kiasi cha milioni 1 kama 200,000 ambayo mmekusanya kwa siku. Hiyo milioni 1 200,000 ndio inakwenda kununua manunuzi yote.
Swali sasa hivi.
Hilo swali kwamba tumekusanya milioni 1 200,000 ya wanafunzi shilingi 1000 ya chakula. Kwa siku tunafanya manunuzi ya shilingi milioni 1 200,000. Kumbuka tumechanga leo Jumatatu, kesho Jumanne watachanga tena.
Tena.
Wapishi nao wanalipwa wakipika.
Sasa ndio maana nikasema tunafanya manunuzi, yani tumeshawalipa wapishi, tumesha kila kitu.
Au nafikiri hizo shule basi zimeweka hiyo budget kwa kuangalia gharama za uendeshaji wa shughuli nzima. Labda nafikiri najaribu kuwaza.
Kuna katibu mmoja kuniletea mchanganuo wa fedha ambazo zilikuwa zinakusanywa za chakula kuanzia mwezi wa kwanza mpaka likizo hii ya mwezi wa tatu.
Endelea.
Unanielewa eh? Ilikuwa inapungua kwa sababu kila siku, sio kila siku anakula ugali. Siku ambazo anakula wali, manunuzi yanakuwa makubwa. Siku ambazo anakula ugali, manunuzi yanakuwa na fedha inabaki pale.
Yanapungua.
Kamati hiyo ikaibua hoja.
Hii tutaendelea nayo kesho pia, mpaka wiki hii ishe tutakuwa tukizungumza vizuri kabisa kwenye hili, na tutakuja kusikia pia mamlaka zitakachotuambia, kusikia wana mtazamo gani, nini ambacho kinatakiwa kuchangiwa, nini ambacho serikali inatoa, na yote hayo ni kwa lengo ni kukumbushana, kuelimishana tu kwenye haya bana. Tukirudi baadaye itakuwa ni time ya habari za biashara, lakini sasa linalofuata pia lina ngenga za wananchi, lakini baadaye tutakuwa na the interview. Tupo leo na Brenda Rupia ambaye ni mkurugenzi wa mawasiliano na uenezi kutoka Chadema. Tutakuwa naye baadaye hapa.